Umoja wa Africa umelaani mapinduzi nchini Guinea na kulitaka jeshi kumwachia Rais Alpha Conde mara moja. Katika taarifa ya Rais ya AU Felix Tshisekedi na Rais wa tume ya AU Moussa Faki wameitisha mkutano wa dharura wa taasisi za umoja huo kuhusu usalama na amani ili kutathmini hali nchini Guinea na kuchukua hatua zifaazo. Hapo jana, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Gutteres ametuma ujumbe wa Twitter akijibu kinachotokea Guinea. Amesema kwamba anafuatilia hali hiyo kwa karibu. Aliongeza kuwa alilaani kuchukuliwa kwa serikali kwa nguvu ya bunduki na akataka kuachiliwa mara moja kwa Rais Alpha Conde. Hatma ya Rais wa Guinea Alpha Conde haijulikani wazi baada ya video ambayo haijathibitishwa kumwonyesha mikononi mwa wanajeshi ambao walisema wamefanya mapinduzi. Walakini waziri wa ulinzi amenukuliwa akisema jaribio la kuichukua serikali lilikuwa limeshindwa. Hii inafuatia masaa mengi ya makabiliano ya risasi karibu na ikulu ya rais katika mji mkuu Conakry. Jeshi ambalo limedai kuchukua madaraka nchini humo limetangaza kwamba litafanya mkutano leo na mawaziri na wakuu wa taasisi zilizovunjwa jana mjini Conakry. Wanajeshi hao pia wametangaza amri ya kutotoka nje kuanzia saa 2 usiku. Bado haijulikani ni nini kinatokea huko, lakini wanajeshi wanasema wamechukua udhibiti. Katika hotuba iliyoonyeshwa kwa njia ya televisheni, wanaume walio na sare za kijeshi, bendera ya Guinea ikiwa nyuma yao, wamelihutubia taifa wakijiita Kamati ya Kitaifa ya Upatanisho na Maendeleo. Wanalaumu ufisadi uliokithiri, usimamizi mbaya na umasikini nchini Guinea kwa uamuzi wao wa kufanya mapinduzi. Wanasema katiba imevunjwa na kwamba kutakuwa na mashauriano ya kuundwa upya inayowahusisha watu wote. Wamedai pia kwamba serikali imevunjwa na kwamba mipaka ya ardhi itafungwa kwa wiki moja. Katika picha na video zilizowekwa katika mitandao ya kijamii, mtu ambaye anaonekana kuwa Rais Alpha Conde amevaa mavazi ya kawaida na shati lililochapishwa maua, anaonyeshwa akiwa amekasirika, akiwa amezungukwa na wanaume walio na sare za jeshi. Katika video moja ameulizwa kwa Kifaransa ikiwa ameumizwa kwa njia yoyote, lakini hajibu. Ubalozi wa Australia umewauliza raia wake kukaa mbali salama na kutazama vyombo vya habari vya ndani na taarifa kutoka kwa balozi. Kumekuwa na ripoti nyingi za milio ya risasi katika mji mkuu wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi Jumapili asubuhi. Wakazi wa eneo hilo wameambia mashirika ya habari kuwa wanajeshi wamekuwa wakifanya doria mitaani na wamefunga daraja kuelekea mtaa ambao ikulu ya rais iko. Wakazi wenye hofu ya wilaya kuu ya Kaloum wametii maagizo yao ya kukaa nyumbani. Daraja pekee linalounganisha bara na eneo la Kaloum ambalo lina wizara nyingi na ikulu ya rais lilikuwa limefungwa na wanajeshi wengi, wengine wakiwa na silaha nzito, walikuwa wamewekwa kuzunguka ikulu, chanzo cha jeshi kilizungumza. Video zilizowekwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha misafara ya magari ya kubeba silaha na malori yanayobeba askari wanaofanya doria mitaani, ingawa hizi hazijathibitishwa. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.